Nam, popote pale ulipo na kusalimu salamu na nakualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani na huu ni muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimeshika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika usiku huu ni Hassan Ahmed. Bila shaka hujambo na karibu sana mtazamaji, tuwe pamoja kutokea sasa mpaka tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Tuanze kupakua taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo na burudani. Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia amezitakia kila la heri timu za Simba na Yanga katika michezo yao ya mkondo wa kwanza raundi ya pili ya Ligi ya Mabingwa Afrika zitakazochezwa Jumamosi hii, ambapo Yanga itacheza na Al Merrikh ya Sudan uwanja wa Pele Kigali nchini Rwanda, huku Simba ikichuana na Power Dynamos uwanja wa Levy Mwanawasa nchini Zambia.
Tumeshasema kwamba tunapocheza kwenye mashindano ya kimataifa tunaenda kama Tanzania. Tutakaporudi kwenye ligi yetu ndo kila mmoja anabaki peke yake. Tunawatakia kila laheri, na sio kila laheri tu, mimi na uhakika watafanya vizuri. Watafanya vizuri katika mechi zao hizi, wawili ugenini, mmoja nyumbani. Huyu wa nyumbani amalize kabisa shughuli hapa, wale wanaokwenda ugenini wataanza shughuli kule, watakuja kuimalizia hapa. Na ni matarajio yangu kwamba timu zetu ziwe kwenye group stage. Sisi kama federation tunaendelea kuwasaidia kwa karibu sana na tuko pamoja na wao, na viongozi wa misafara wanatoka kwenye shirikisho letu, wanajua kipi cha kufanya na wanakwenda kupambana kuhakikisha kwamba timu za Tanzania zinafaulu.
Naam, wadau wengi wa soka nchini wamekuwa wakisifu uongozi wa TFF chini ya Rais Wallace Karia kutokana na mafanikio makubwa yanayopatikana ngazi ya club na timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars, ambapo kwenye uongozi wake imefuzu mara mbili kucheza fainali za AFCON.
Ni mzigo mkubwa. Ukishasikia hilo ni mzigo mkubwa, kwamba usipochukua kama ni mzigo mkubwa utabweteka, utaharibu. Lakini ni jambo ambalo mimi ni kiongozi, lakini nina wasaidizi wangu ambao tunasaidiana nao, lakini pia na wahusika wote, wadau wote tunashirikiana nao mkiwemo nyinyi. Kwa hiyo hili tulichukulia kwamba ni la kwetu wote, isipokuwa mimi ni msimamizi tu. Tusingekuwa tunashirikiana, tusingekuwa napata sapoti kwa wasaidizi wangu, kwa wadau mbalimbali, na mdau mkubwa akiwa serikali, tusingeweza kufika hapa. Kitu kikubwa tu tuendelee kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunafanya zaidi. Lakini Tanzania sasa hivi tusiende kama tulivyokuwa tunaenda zamani, tunaenda kupambana, kwa sababu kila anayekwenda kupambana na sisi anatuchukulia vingine tofauti tunavyokuwa tunatuchukulia poa. Kwa hiyo tusipokaza buti tutarudi tulikotoka au hatutaweza kwenda mbele. Lakini sisi shirikisho tutahakikisha kwamba tunashirikiana na wawakilishi wote wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, lakini tunaomba pia tubadilike kitabia, tujue kwamba sisi ni wakubwa sasa hivi, tujue heshima yetu ni nyingine. Yale kando kando yote yasiokuwa na maana tuachane nayo, tuisimamie Tanzania kwa pamoja, tuhakikishe kwamba Tanzania inafanya vizuri.
Naam, wakati huo huo, Rais Wallace Karia amekwenda mbali zaidi na kuwaomba mashabiki wa soka kujitokeza kwa wingi katika ufunguzi wa michuano ya African Football League utakaofanyika Oktoba 20 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kwa mchezo mkali kati ya Simba Sports Club, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni, dhidi ya Al Ahly ya Misri.
Watanzania wajitokeze kwa wingi, kwa sababu rais wa CAF atafuatana na rais wa FIFA Infantino, watakuwa hapa na viongozi mbalimbali, na ikiwezekana marais wote wa mashirikisho ya Afrika watakuwa hapa na wageni waalikwa kutoka kwenye mashirikisho ya Asia na Ulaya. Kwa hiyo ni vizuri tuje tuwaonyeshe kwamba kamati ya utendaji ya CAF ilivyoamua kukubaliana na wazo la Rais Motsepe kuleta mashindano Tanzania haikukosea. Wamekuja sehemu ambayo inastahili. Lakini pia mbali ya kujaza uwanja tuhakikishe kwamba Simba inafanya vizuri. Haya mashindano ni mashindano mapya na kawaida tumepitisha kwamba ni timu 24. 24, lakini kwa msimu huu wa kwanza kwa sababu ya kalenda ilikuwa inabana, Tumeamua kuanza na timu 8. Mwakani tunarudi kutafuta timu 24, na timu 24 CECAFA na COSAFA zatakiwa zitoe timu 8. Sasa mpige hesabu, je, hizo timu 8 ehe,
Wananchi ndani
lazima obvious. Obvious atakuwa ndani.
Naam, tuondoke hapo kwa walezi wa mpira wa miguu nchini Tanzania kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu, na kwa sasa moja kwa moja tuelekee upande wa wekundu wa Msimbazi. Mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wakiongozwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali wameanza safari kwa njia ya basi leo jioni kuelekea nchini Zambia, ambapo Jumamosi hii timu yao itacheza na Power Dynamos katika mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya pili ligi ya mabingwa Afrika, uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola. Omari Suleiman anapanda jukwani na taarifa kamili.
Tayari mambo yameshaiva, mambo yameshataradadi kama unavyoweza kujionea. Ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamejitokeza hapa Ubungo Plaza katika sheli ya Engine, ambapo hapa ndipo wataanza safari yao kulisaka jiji la Ndola, Zambia.
Binafsi tuna imani timu yetu hivyo bora, benchi la ufundi ambako limekamilika likiongozwa na Robertinho Vieira, tunaenda kufanya kitu, tunaenda kushinda goli 3 then tuje kumalizia mechi hapa nyumbani na hatimaye tuqualify kuelekea group stage ya CAF Champions League.
Tunaenda Zambia, nadhani tunakwenda tunarudi na ushindi, watu watusubirie, tunarudi na ushindi wa goli 3. Yaani hatuna baya, timu kubwa na tunacheza na wakubwa wenzetu kama hivyo, yani hatuna mbambamba katika hili. Yani lazima ushindi ni lazima, sio ombi.
Zambia tunaenda kwa mambo mawili. Jambo la kwanza tunaenda kuwatia hasara jukwani kwa kushangilia. Jambo la pili tunaenda kuondoka na matokeo kwa sababu tunaamini timu yetu katika usajili uliofanywa msimu huu ndio usajili ambao sijawahi kushuhudia tangia nimezaliwa mimi. Kwa hiyo tunaenda kufanya jambo kubwa kule.
Mimi sina shaka na timu yangu. Kifupi kinachonipeleka kule ni kwenda kutimiza wajibu wa kwenda kuihamasisha timu yangu. Hicho ndio kinachonipeleka, lakini kwa timu yangu sina shaka kabisa na kikosi changu, nina imani kabisa ushindi ni lazima.
Pale Levy Mwanawasa tunakwenda kuwashangaza wa Zambia, tunakwenda kufanya kile ambacho Watanzania wanakitaka. Watakwenda kukutana na pila biriani, pila minyamanyama, pila karoti, pila pasi milioni 350 watakutana nazo pale.
Sambamba na hiyo, tumezungumza pia na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali, naye ameeleza mipango madhubuti lakini na taratibu nzima kuelekea Ndola, na amesema kwamba mchezo huo ni muhimu kwao na lazima wapate ushindi dhidi ya Power Dynamos. Lakini pia amesifu mashabiki ambao wamejitokeza kuwapa sapoti kuelekea katika mchezo huo.
Ni lazima Simba Sports Club tupambane kuhakikisha kwamba tunaingia hatua makundi. Na sisi hatua ya makundi sio hatua ya kujivunia, yani sio malengo. Yani sisi na utu uzima na ndevu hizi hatuwezi tukakaa tunapiga hesabu ya kuingia hatua ya makundi. Hatua ya makundi sisi tunapita tu nenda zetu robo finali huko nusu finali. Kwa hiyo tunakwenda kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba ndio timu yenye mashabiki bora na ndio timu ambayo mashabiki wake wako tayari kwa ajili ya kuifia timu yao. Wamejigharamia wenyewe kila kitu kwenda na kurudi Zambia. Sio mashabiki wa kusubiri klabu itoe basi la bure na wenyewe ndio waende. Hawa ni mashabiki ambao kila mmoja ametoboka 200,000 kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama. Kuna raha fulani kumuona mnyama anamgegedua mtu pale Ndola. Na Simba tunakwenda tena Ndola safari hii Zambia, tukiwa tuna kumbukumbu nzuri na nchi ya Zambia. Inatukumbusha zamani tunamfunga Mufulira Wanderers goli 5 nyumbani kwao kwa 0. Kwa hiyo tunakwenda katika nchi ambayo tunajua namna ya kuacha na machozi.
Simba Sports Club itacheza Septemba 16 dhidi ya Power Dynamos, mchezo wa kwanza wa raundi ya pili ligi ya mabingwa Afrika katika uwanja wa Levy Mwanawasa jijini Ndola nchini Zambia. Kutokea hapa katika sheli ya Ubungo Engine, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Tunang'onanga Dar es Salaam na kwa sasa moja kwa moja tunaelekea mkoani Lindi. Mashabiki wa Simba wametamba kuichapa Power Dynamos katika mchezo wa Jumamosi ligi ya mabingwa Afrika.
Mechi hiyo wale wanaobeza watajua kama Simba kimataifa hawana shida. Simba kimataifa ndo mechi zao. Nikwambie tu kitu kwa sisi wachezaji tuliokuwa nao tumewaandaa kwa ajili ya mechi ya kimataifa sana sana.
Kwa hiyo washabiki wa Simba hatuna lingine, yani hapa tunasubiri furaha tukushangilia basi. Tarehe 16 yani tuandae shangwe kwa kweli. Tarehe 16 mtu anakufa 3.
Funga wakati wamesimama hivyo hivyo. Yaani kwetu tunawafumua kule kwao na huku tunakuja kumaliza kazi. Wala hatuna shida. Sisi tumejipanga kwa mashindano matatu. Sio hii klabu bingwa peke yake. Tumejipanga hii hapa, kuna Super Cup na kuna ligi.
Kwa tarehe 16 ushindi tu, hakuna kitu kingine. Tunawapiga 3 kwao na akija kwetu tunawapiga.
Naam, wachezaji wawili nyota wa klabu ya Young Africans, kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki na goalkeeper Djigui Diarra watajiunga na kikosi moja kwa moja nchini Rwanda tayari kwa mchezo wa Jumamosi, mkondo wa raundi ya pili ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji Al Merreikh ya Sudan. Ofisa habari wa Yanga Ali Shaban Kamwe amethibitisha ya kwamba wachezaji wengine wote wapo kambini na wapo tayari kwa safari ya kesho kuelekea nchini Zambia, huku akieleza kwa kina maandalizi ya safari ya mashabiki kwa njia ya mabasi.
Maandalizi mpaka sasa hivi alhamdulillah yanakwenda vizuri. Hatuna mchezaji yoyote ambaye amepata majeruhi kwenye hizi siku ambazo tumeresume kambi yetu pale Avic Town. Wachezaji wote ambao walikuwa majukumu ya timu ya taifa, hasa hii ya timu yetu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Uganda, wamesharejea kwenye kambi. Wale ambao hawajarejea ni Stephane Aziz Ki ambaye bado alikuwa na majukumu ya timu yake ya taifa Burkina Faso, lakini pia Djigui Diarra. Kwa taarifa rasmi kutoka uongozi wa Young Africans, wachezaji hawa wawili wataungana na timu Kigali Rwanda siku ya kesho, ambako timu itafika na wenyewe watafika majira ya asubuhi na mchana, na timu itafika jioni. Kwa hiyo wataungana kwa ajili ya kuendelea na session kujiandaa na mchezo wa Jumamosi inshallah.
Mashabiki mnaoelekea nao Rwanda, pengine neno lako kuambia mashabiki kwa katika mchezo huo?
Tunakwenda kwenye furaha Kigali Rwanda. Tunakwenda kuitangaza klabu yetu. Tunakwenda kuuza uzuri na ukubwa wa klabu yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana wanachama, washabiki na wapenzi wa Young Africans, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, tusafiri kwa amani, tupunguze purukushani njiani, twende salama, twende kwa furaha, twende tukaijaze Kigali, tuweze kushangilia klabu yetu. Cha muhimu, wewe shabiki wa Young Africans, usikubali kwenye safari ukasafiri hauna jezi yako ya klabu. Jambo la pili, kama una tawi jirani yako ambalo lingetamani tawi lake liende likaapie kule Pele Stadium, beba bendera za kutosha. Matawi, bebeaneni mabendera ya kutosha. Nataka tukifika Kigali tufunge ule uwanja, matawi yote ya Yanga ikiwezekana, kuwe green and yellow, kuwe green and yellow Kigali pale Pele, na watu waone ukubwa na ubora wa klabu yetu. Naamini kwa support ambayo mmeonyesha, kwa hamasa ambayo mmetuonyesha, players wetu watakwenda kupambana, technical staff atakuwa na mpango mzuri, na inshallah matokeo yatakuwa upande wetu mwisho.
Ni kombe radhi tu nilisema ni Zambia, lakini ni pale nchini Rwanda ambapo Young Africans watakipiga dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Nao mashabiki wa klabu ya Yanga jijini Dar es Salaam wametamba kuifunga Al Merreikh katika michezo yote miwili ya raundi ya pili ligi ya mabingwa Afrika na kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo.
Sisi kama mashabiki hakuna asiyejua Yanga ya sasa hivi, kwa sababu Yanga sasa hivi ni kata umeme. Hakuna asiyejua Yanga ya sasa hivi kwa sababu angalia Tanzania wote macho yote yameelekea Rwanda, na kuanzia mkoa wa Kagera, Shinyanga, Mwanza watu washaanza kutangulia kuelekea katika ule uwanja. Kwa hiyo nasema na Dar es Salaam, watu wa kanda zote za huku Dar es Salaam tuungane wote kwa ajili ya kwenda kusapoti wenzetu wana Yanga.
Kwa sasa hivi kwa jinsi tulivyokuwa timu yetu ilivyokuwa bora kwa kipindi hiki, kwa mechi kama hiyo inakuja kesho kutwa Mungu akijali, hatuwezi kukubali kufungwa tena tu kama wale wale, kwa sababu sio wale, lakini mji ni ule watu wa nchi ile ile, kwa hatuwezi kubali kabisa.
Tuna malengo yetu kama ninavyosemaga siku zote, na cha msingi malengo yetu tunayaendea. Kwa hivyo tunachotaka kwenda kudhihirisha tu kule jinsi gani malengo yetu tunataka kuyafikia. Lakini kuhusu mchezo tunaamini utakuwa ni mgumu kwa kuwa ni ushindani, wao wanataka na sisi tunataka.
Inaitwa gusa achia, gusa achia. Pacome Zouzoua yupo ndani ya nyumba, Max Nzengeli yuko ndani ya nyumba, mtoto kutoka South Africa Skudu kuna vitu vyake pale atavifanya kama kawaida. Yanga hii ni Yanga tofauti na Yanga iliyopita, la Yanga ya Nabi. Yanga hii haina huruma. Yanga hii inakupiga, inakupiga alafu inakuchezea mpira.
Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, nikusihi endelea kusalia papo hapo ulipo, punde tu tunarejea.
Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Mimi ni Hassan Ahmed na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Nao mashabiki wa Yanga mkoani Rukwa wameendelea kutoa maoni yao kuelekea mchezo wa timu yao dhidi ya Al Merrikh ya Sudan Jumamosi hii uwanja wa Pele mjini Kigali nchini Rwanda.
Kabisa ushindi utapatikana, na tunaongea hivyo, tumeona timu iko vizuri, tumeona wachezaji wanavyocheza kwa umoja, kwa upendo, kwa ushirikiano. Kwa hivyo sisi kama mashabiki, wanachama na wapenzi wote wa klabu ya Yanga Tanzania nzima na duniani, hatuna hofu.
Tunaweza kushinda endapo tutakuwa na ile spirit ya kwamba tushinde. Tusichukulie zile habari za kusema ugenini ni kukaza, hapana, kwa sababu kila jambo linawezekana. Tuna mfano mzuri, tulichukua pointi 3 kule tulivyocheza na wale tuliocheza nao finali, walikuwa kwao, lakini tulishinda. Kwa hiyo na sisi tukienda kule Sudani inabidi tuende na nguvu moja kwamba tunaenda kushinda.
Timu yetu ya Yanga kwanza mwaka huu kwanza ni bora. Ni bora, na ndio maana inatupa shauku hata mechi ya Jumamosi tunapocheza na wale ndugu zetu. Ni mechi ambacho mpaka dakika hii sisi haituumizi kitu chochote. Timu ni bora. Timu imeboreka sisi tusemeje, imekamilika idara zote.
Ni Ngebe, Tambo, Nderemo na vifijo kutoka kwa mashabiki wa Young Africans. Tuhame hapo tuangalie matajiri wa Chamazi Azam FC wamefanya mazoezi ya kwanza uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kujiandaa na mechi ya kirafiki dhidi ya Mbuni FC itakayochezwa uwanja huo kesho Septemba 14. Wachezaji wote wameonekana kuwa kwenye ari kubwa, huku kocha wao mkuu Yusuf Dabo akizungumzia namna walivyojiandaa kucheza mechi hiyo ambayo ni sehemu ya maandalizi ya mechi zao za ligi kuu ya NBC.
The behavior my players in our game and the kind of the pitch. The level of the opponent, it's not important for us, but the behavior of my players is very, very important. It's the reason to find the game against Mundi FC. We have opportunities to play against team who play same level that us, but I prefer to play our.
Kampuni ya Azam Media imefanya maboresho ya miundombinu ya taa kwenye viwanja vinne vinavyotumika katika ligi kuu ya NBC na kuongeza idadi ya taa kutoka taa 60 hadi kufikia taa 80, lengo likiwa ni kuongeza uang'avu kwenye mechi za usiku. Maboresho hayo yamefanyika kwenye viwanja vya CCM Mkwakwani Tanga, Jamhuri Dodoma, Kaitaba Kagera na Majaliwa mkoani Lindi. Mhandisi wa mradi wa Azam Media Victor Ndozero amesema maboresho hayo yanazingatia viwango vya shirikisho vya soka Afrika CAF.
Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika modification hii kwa maana ya kutengeneza kipande ambacho kingeweza kushika zile taa nyingine tano ambazo zinakwenda kuongezeka, na sasa tumekuwa na jumla ya taa 20 kila mnara kama ambavyo mnaona, lakini baada ya hapa itakuwa ni Majaliwa Stadium Ruangwa Lindi, mkoani Lindi, ambako pia nako tunakwenda kuongeza taa kutoka zile 15 kwa mnara kwenda kuwa 20. Kikubwa zaidi tunachokiangalia ni minimum lights kwa ajili ya muonekano wa kwenye TV kwa maana ya televised broadcasting ambayo ni lazima iweze kuwa katika kiwango ambacho kinatakiwa kwa mujibu wa kanuni za CAF za mashindano ya Premier League katika nchi husika.
Kutokana na watu wa Azam kuja kutuwekea taa hapa, kwa kweli sisi kama wamiliki wa uwanja tumefurahi sana. Kwa sababu Dodoma kwanza ilikuwaga haina taa, walikuwa wanacheza mechi mchana tu, lakini sasa hivi kwa maboresho haya tunawashukuru watu wa Azam kwa kuja kutuwekea taa. Kwa hiyo wadau wetu siku hizi wanaangalia mechi usiku. Na sasa hivi wameongeza taa, zilikuwa zinaleta, walikuwa waki usiku zinakuwa kama zinaonyesha yani mwanga mwanga kivuli, lakini sasa hivi kwa sababu zimeongezwa taa tano tena kila nguzo, nafikiri uwanja uko vizuri sana.
Ni muda wa kujinoma na kujibweda kwenye mechi za usiku. Uongozi wa timu ya Tabora United umewaomba mashabiki wa timu hiyo katika mikoa ya jirani kuiunga mkono Timu hiyo wakati inakwenda kufungua pazia la kucheza michezo yake ya nyumbani ya ligi kuu ya NBC wakianza na Tanzania Prisons Septemba 15 mwaka huu.
Wakati kikosi cha Tabora United kikimalizia mazoezi yake ya mwisho mwisho kikijiandaa na kuikabili Tanzania Prison, afisa mtendaji mkuu wa Tabora United Thabit Kandoro amekuja mbele ya waandishi wa habari akizungumza na mashabiki huku akiwahakikishia ubora wa kikosi kilichopo sasa.
Kama mnavyofahamu, tumechukua wachezaji kutoka sehemu mbalimbali za Afrika, aidha ni mashariki ya Afrika, magharibi ya Afrika na kusini mwa Afrika.
Thabit anasema Tabora United kwa msimu huu licha ya kwamba ni klabu changa na bado ni ngeni ndani ya ligi kuu, lakini lazima malengo yafikiwe.
Hatuchezi katika maeneo hatarishi, nafasi 10 kushuka chini. Haya ni maeneo hatarishi na yanajulikana kwamba nafasi ya 10 unaweza kuwa nafasi ya 11 dakika yoyote ukashuka na huna uhakika. So sisi kuhakikisha kwamba tucheze ili kuhakikisha hatukai sana katika maeneo hatarishi, kwa sababu yanaleta pressure, wachezaji pressure, mashabiki pressure, hamwezi mkaenjoy football.
Akizungumzia mchezo wa Septemba 15 ambao Tabora United itakwenda kuikabili Tanzania Prison, Thabit anasema timu yake itakwenda kucheza mchezo wa kiungwana na wenye dhamira kubwa ya kupata alama tatu za nyumbani.
Tunawaonesha mpira mzuri, tunawafunga vizuri, na siku ya mwisho tunapeana mkono, tunawatakia kila laheri, ikiwezekana hata kuwasindikiza, tunawasindikiza. Kwa hiyo tunataka kuwa pia ni timu ambayo ina utofauti hasa inapokuwa inacheza nyumbani.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Wakati huo huo, mashabiki wa Tabora United wametamba ya kwamba timu yao itashinda mchezo wa Septemba 15 wa ligi kuu ya NBC uwanja wa Ali Hassan Mwinyi dhidi ya mafande wa Tanzania Prisons.
Ni mmejiandaa kwa kiasi gani kuhusiana na mchezo huo wa tarehe 15?
Mimi niseme tu kwamba kwetu ni historia na historia watajua kuiamini siku ya Ijumaa. Maana tumejiandaa kushangilia nusu ya afya zetu kuhakikisha wachezaji wetu wanapata backup kubwa ya kutupa ushindi. Kwa sababu sisi kazi yetu ni moja, ni kupiga kelele dakika 90 na wachezaji kazi yao ni kutupa sisi ushindi. Na hapa wanakuambia amini usiamini, Prison anakufa chini ya goli 3 hapa.
Yasije kutokea kama yale ambayo yaliyojitokeza katika mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi ambao mlikwenda kukabiliana na Azam. Unazungumziaje hilo?
Yaani ile imepita na tuihesabu. Sisi sasa hivi tunaangalia mbele. Iliyopita imepita. Sasa hivi kama kauli yetu, nyuki hakumbatiwi. Ukimkumbatia utakula manundu. Hapa sisi jezi namba 12 ndio ya kwetu. Wao 11 ziko uwanjani, sisi tuko nje huku. Vibe mwanzo mwisho, kiteleweka, hatoki mtu.
Na mnadhani pengine utakuwa ni ushindi wa namna gani kwenye mchezo huu ambao utapigwa hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi?
Kwanza wachezaji watakuwa tulipe fadhila kwa sababu tumedhalilika sana sisi Chamazi. Sasa wanakuja kuonesha ubora. Sisi ni timu bora, tuna wachezaji bora. Sisi ili kuonesha ubora wao watupe matokeo. Hata kuwepo mama mkuu wa mkoa kadhalilika, katukanwa, kadha watu wamemkejeli. Sisi kama mashabiki tunaumia. Sasa lazima walipe fadhila. Prison kaingia chuo cha kike. Ulishakuwa na askari mageza na dundwa, atakutana na nyuki.
Mashabiki hao wenyewe bado msemo wao ni ule ule kwamba nyuki hakumbatiwi, lakini dakika 90 ndizo zitakazoongea katika uwanja huu. Tusije tukawashuhudia mnatoka mkibubujikwa na machozi.
Mwanzo mwisho, yani hakuna atakayelia hapa. Sisi tuna uhakika na timu yetu iko bora. Hata Azam wametuvamia tu, wangekuja vizuri walikuwa wanaumia.
Ni Juma Kapipi huyo kutoka kule mkoani Tabora. Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini wakati ni ukuta na ukishindana nao unaweza ukaumia. Mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani kwa leo. Kwa niaba wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali popote pale ulipo, mtozi wa leo ni Baraka Adson Mpenja, ameni Hassan Ahmed. Asante na usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.